Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni concert ya Asake na Gipsy na Solfest na DNA pia. Kuna hii event ya Asake ama Asake na Gipsy ilikuwa hosted huku Kenya. Hii event ilikuwa same day na Solfest. Kwa hii event ya Asake, mafans walikuwa na force kuingia kuona Asake pale Nyayo Stadium. Ya hii nayo siwezi blame Asake ama whoever. Watu naweza blame ni event organizers na wase wanajiforce kuingia event bila kulipa. Hizi events nowadays zimekuwa chaos tupu. I now prefer kuwatch performances online. Actually, kwa hii event kulikuwa na miscommunications. Mafans walikuwa prolonged kuwait hapo nje ya gate na kulikuwa kunanyesha, so mafans wakaamua kuingia by force. Kuna wengine hawakuwa wamechukua tiko, wakajiforce kuingia, wengine wakaanguka, wengine wakakanyanga wenye wameanguka. Yeah, most of them walikuwa injured na unfortunately kuna dem moja alidedi. Hebu tucheki hii vida. Unacheki vile walikuwa na scramble for the entry. Kuna dem moja alikufa anaitwa Karen, rest in peace manze. Yeah, wasee wengi waliingia bila kulipa ticket, yani event ilikuwa messy. Wengine walilipa VIP but wakapata regular. Na by that kulikuwa na compare between ya Solfest na Asake concert, zilikuwa the same day. Na by that pia Kodong Klan walikuwa kwa hiyo event ya Asake but wali cancel performance the last minute, wakasema that promoters waliwa mistreat. Yeah, na Bien pia akacomment hapo akaambia Kodong Klan, "Go where you are celebrated, not tolerated." Yeah, but hizi events za wanaija wasee husneak ndani, hazikosangi chaos. Though pia Kenya my event organizers hawawezangi kudeal na crowd control. Yeah, but anyway, rest in peace Karen. Sijui kama kuna msee mwingine alipass, I hope not. Nilikuwa nimesikia kuna wasee watatu wamepass, but I hope not. Yeah. Story ingine nimecheki ni ya DNA the legend. Alikuwa naomba apate show, akasema that wasee alikuwa na beef nao back in the days, wako na shows zote wana gatekeep, of which najua alikuwa anamaanisha DJ Pinye, cause alikuwa anasema zile shows za Pioneers zikihostiwa DNA huwa haitwi. Ya amesema hajakuwa akipata shows na anaomba mapromoters wampe shows 31st. Hebu tucheki hii vida.
Promoters, promoters, promoters. Naomba kazi ya 31st. Naomba kazi ya 31st ya kurukisha mwaka. Naomba. Naomba. Sijui kama mshai notice show mingi za old school na kuwaga nimekatwa nje. Hata hii show kubwa ili happen juzi sikuwa. Na wala hata maboy meupe ya mashow walikuwa hapo ndani na wakanipaka. Let me tell you why amunionagi kwa show mingi za old school. Number one, sijuagi kulamba. Number two, hiki kijamani libifigi nakyo kumbe kinajuana na kila mtu na kiko kwa event zote, so nakuwaga na make sure nimekatwa nje. Number three and most important, mufunika kila mtu kwa show, kila mtu. Naomba show a polite six figures somewhere in Africa, I guess.
But DNA hafai kuwa akiblame promoters. Get back to the music scene na ufigure out something. Cause six figures nayo kupata nayo ni tricky sahi bila kuwekelea kazi. Tuko era ya internet, lazima ukuwe una drop music ili upate shows. Yeah, anyways ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.